Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Habari ya saizi. Ameniomba niseme, sikuwa nimekusudia kwa kweli kusema. Nadhani niliyasema yote kwenye Twitter page yangu nilipopata habari nikiwa kule Nigeria kwamba Ruge amefariki. Nimewafahamu Ruge na Joseph kwa miaka mingi. Toka wameanza nadhani miaka 20 hiyo. Nimekuwa nao kwa karibu. Hata wakati walipokuwa na matatizo wao wenyewe walikuwa wanakuja kwangu, mzee tusaidie. Nakaa chini tunazungumza, wanayamaliza, lakini si mara nyingi, ni mara moja. Na yeye alipokuja Joseph akaa nao, kuzungumza, akamaliza, lakini baada ya pale kwa miaka yote zaidi ya 20 nimekuwa nao kwa karibu. Karibu nimekuwa navutiwa na shughuli wanazozifanya. Mimi kwangu nilikuwa natoa ushauri tu. Nitamani ningekuwa na uwezo wa kifedha niwasaidie wafanikiwe haraka zaidi, lakini sikuwa nao tu. Na nimewaunga mkono katika shughuli zao nyingi. Nadhani ndio mara ya kwanza na ya mwisho nilipoweza kuwasaidia. Lakini nao niliwasaidia kwa sababu nilikuwa na uwezo, nilikuwa rais. Nikatoa maagizo kuwasaidia kwa sababu alikuwa anasaidia maendeleo ya vijana. Alipoanzisha ile program ya Fursa, nilishiriki kuzindua pale Diamond Jubilee, na nilishiriki kwa sababu nilikuwa naona manufaa yake, kwamba fursa zipo. Kijana uwe mbunifu, ujitume, unaweza. Na walitoa mifano ya vijana kadhaa pale wadogo ambao wameweza kufanikiwa kwa kuzitumia fursa zilizokuwepo. Na programu mpya ambayo ameanzisha, ameniomba niwe mlezi. Nilimkubalia kimsingi, lakini tukawa tumekubaliana kwamba tutaizungumza baadaye. Baadaye ndo nasikia akawa ameugua, amekwenda Afrika Kusini. Kwanza alikwenda India, alafu akarudi. Joseph aliniambia ampeleka India, akarudi, alafu baadaye akwenda Afrika Kusini. Alipokuwa Afrika Kusini nilipata bahati ya kwenda Afrika Kusini mara mbili mara tatu hivi, na mara zote nilikwenda hospitali kumuona. Nimeona zaidi ya mara tatu mara nne hospitali pale. Nilimuona katika kipindi ambacho alikuwa katika hali ngumu sana. Nilimuona katika kipindi ambacho alikuwa na nafuu. Na hata baada ya pale niliporejea nilikuwa nafuatilia kwa karibu sana na ndugu zake waliokuwa wanamuuguza pale. Na nilipata matumaini kwamba pale nilipopata habari kwamba ametoka ICU. Lakini ghafla ndio nikapata hiyo taarifa ya kifo chake, na nimeshtuka sana sababu nilishaanza kupata matumaini baada ya kupata kwamba ametoka ICU, na tulidhani kwamba sasa yuko kwenye recovery ya kuendelea Mpaka arejee. Na nadhani na mipango ya kurejea nyumbani ilikuwa imeanza kutayarishwa ili tutaamini kwamba atarejea katika hali yake ya kawaida na kujumuika tena na Watanzania wenzake. Kwa hiyo katika shughuli zangu za siasa, unajua wanasiasa mna vyombo vya habari muhimu sana katika kufikisha ujumbe, kuhamasisha. Ruge na Joseph nimekuwa nao karibu sana, ndio maana nimesema kwamba amenisaidia kwa mengi katika uongozi wangu, lakini nami pia nimemsaidia kwa pale nilipoweza kuwasaidia. Nilisema kwamba taifa limepoteza kijana wake mahiri sana. Nimesema maneno yale kwa dhati ya moyo wangu. Nimesema amepoteza mzalendo wa kweli. Nimesema kwa maana ya dhati kabisa, kwa sababu Ruge ni mmoja mfano wa watu ambaye alikuwa tayari kujitolea yeye kwa ajili ya kunufaika wengi. Ndio maana wakati wote amekuwa anashughulika tu fursa kwa vijana, THT na hizo programs mpya, vijana think tank, lakini hakuwa anajifanyia yeye na wala sio kitu ambacho alikuwa anafanya ili yeye anufaike. Alikuwa anafanya kwa ajili ya kuwanufaisha wengi. Kwa msemo wa Kiingereza kwamba Ruge has lived his life, he must live his legacy. He has lived his life, he must aspire to live his legacy.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.